Hali gani? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Mazee, thank you for always supporting my channel. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel ya Mr. Kuni the Night Nurse. Huku tunachapa kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Finya hiyo subscribe, alafu finya hiyo notification bell. Mazee, ndo nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Leo niko na style ile tamu ambayo najua wewe mtazamaji ushawahi sikia ama maybe ushaijaribu, lakini haukuifanya kwa njia ambayo inastahili. Najua maybe ushawahi fanya. Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu. Mimi husisitiza sana na mambo ya usafi mazee. Unajua kama kuna kaharufu mahali, either kwa mwanaume ama kwa mwanamke, hiyo ni turn off number one. Naelewa. Alafu tukishamaliza na usafi, tunaingia kwa mambo na foreplay romance, sababu huwezi ingia dem kama hayuko wet. Na we mwanaume huwezi ingia kwa dem kama kuni yako haiko strong. Hiyo ninaongelesha mwanamke. Mwanaume hawezi kukuingia kama kuni haiko strong. Inaweza kuwa imesimama, lakini inahitaji more touching, more, yani umpandishe nyege zaidi ndio hii kuni ikuwe ile hard, ikikuingia unasikia imefunika ile shimo yote wa mpaka unaanza kuongea in tongues. Tukishafanya hayo mambo, hii style yetu leo ni inaitwa standing style. Najua nikishasema hii standing, kuna ule mwenye atafikiria standing si nishaifanya, ninaambia tu dem simama, naingiza, anashika ukuta, kitu iko ndani. Pia hiyo ni standing style, lakini hii nataka kuongelelea ni ile tamu. Najua hata wewe ushaifanya standing style, maybe ulimwambia, ulimshika mguu mmoja ukamwekelea hapo kwa kiuno, ukaingiza kitu, ukaekelea huku kwa ukuta, ameegemea kwa ukuta, ukapiga yeye. Hiyo ni standing. Lakini hii ambayo nataka kuongelelea ni ile noma, ni tamu ambayo mazee ukienda kuijaribu tu, ukimaliza kuwatch, ukienda kujaribu hii utajua kweli haukukuwa unafanya standing style, ulikuwa unafanya tu vitu tu kwa sababu inaitwa jina standing style. Iko na hiyo jina ndio, lakini sasa hii ni ile moto. Hautawahi tamani kufanya style ingine kama hauja, yani utafanya zingine, lakini lazima hii umalizie nayo, lazima ikue in the lazima ikue katika mkataba ya kuchapana kuni. Hii nayo ni hot, hii ni tamu. First, mnafaa msimame kama mmeface the same direction. Kama tuseme kwa mfano nimesimama hivi, mwanamke anasimama mbele yangu akiwa ameangalia mimi, sasa ninaona mgongo wake. Secondly, mwanaume unakuja unafanya ni kama unataka kuingiza kuni. Vile nilikuelezea ama kuna video ambayo nirekodi jana nikasema mwanamke akisimama kuna kashimo huwa kanakuwa in between miguu yake, pale kwa pale makalio yanatoka yakiteremka chini, ukifika kwa mapaja hapo katikati kuna kashimo kanakuanga hapo. Hiyo place ukiingiza kuni inaingia direct, haiwezi enda miss. As long as mwanamke ako wet, haiwezi enda miss. So unaifanya ni kama unaingiza hapo, alafu mwanamke ana lean forward. Vile ana lean forward na hii kuni naye inaingia ndani. Akiendelea ku lean forward, ayana anaenda chini na hii kuni inaingia ndani. Lakini I must warn you, hii inataka mwanamke ambaye ako na uwezo wa kuenda mpaka ashike chini. Flexibility iko important hapa kwa mwanamke sana.
Kuna wale wanawake wenye wamekausha migongo kama mbao. Ukimwambia doggy style, anapiga doggy style ni kama ng'ombe. Amekausha mgongo, hata haezi twist, haezi pinda, ameweka mgongo ni kama mbao. Unanipata? So hii inahitaji yule mwanamke ni kana kwamba unaosha vyombo, ni kana kwamba unawasha jiko, ni kana kwamba uko kwa shamba unalima. So una lean forward mpaka mikono yako inashika pale kwa ground, pale kwa floor. Alafu huku nyuma mwanaume naye anakuwa ako nyuma yako, kuni naye imeshaingia ndani. Sababu si unajua kawaida mwanamke akiinama nunu yote inarudi nyuma, au sio? So jamaa anaingiza hii kuni ndani pole pole, alafu anaishikilia hapo kwanza. Unaingiza inafika ndani, alafu unaishikililia hapo, you hold fast. Kwa sababu ya mimi kukwambia you hold, unapima ile temperature, because wakati ameinama hivyo, hii nunu inakuwa iko tight na iko na joto jingi. Sasa ukiingia pale na maharaka zako utamwaga hata before uanze. So you need to measure the temperature. Ukisha measure ndio ujue ni design gani uta approach hii kitu. Utai approach na mbio, polepole, harder, faster ama vipi? Wakati umeingiza, ukitaka kuanza ndani nje, ndani nje, unaenda polepole, bado unapima temperature, unaenda polepole kama bado unapima, sababu wakati unaifanya hii slow motion hivi ndio inakupatia uwezo wa kujua kama ile nunu inakuvuta ndani ama imekuachilia bado. Ile slow motion inapatia mtu chances za kumwaga either kwa haraka ama kupima hii possibility ya kutomwaga kwa haraka. So unairabu polepole ukipandisha momentum. Na huku mwanamke kama ako pale chini, ameshika pale chini na ako na uwezo, ameshajibalance vizuri. Wakati unamgonga hivi na yeye naye ana push back, unagonga na yeye ana push back, so mnakutana hapa katikati, hapa katikati. Na wewe mwanaume usikuwe ule mtu wa pa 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 a a, ikuwe ni ile ya ta ta ta, yani ikuwe ni kama haya mapaja hayawachani kwa umbali, ni ka inch kidogo unarudisha, ka inch kidogo unarudisha. Alafu pia mwanaume, to make it more sweet, unamshika pale kwa kiuno, alafu unaanza, si umeingiza hivi, unapeleka juu, unapeleka right, unarudisha chini, unapeleka left, unapeleka juu, unarudisha right, unapeleka chini, unaingiza ndani, unachomoa, unaingiza ndani, unachomoa, juu, right, chini, left, juu, right, chini, ndani, chomoa, ndani, chomoa, alafu peleka juu, rudisha chini, peleka juu, rudisha chini. Alafu unakunja magoti, unafanya ni kama mtu ambaye unataka kuenda chini, ndio uweze kuigonga ukipanda juu. Wakati unagonga ukipanda juu, ukirudi hivi inarudi ikirub kwa kinembe. Unagonga ikienda juu hivi inarudi ikirub kwa kinembe. Sijui kama unanipata. Wakati unaingiza hivi, kuni inafaa ikuwe iko hard so that ukirudi hivi huku kwa ile head ina rub ile walls ukiteremuka, na huku kando, huku chini kwa ile mshipa ya nyuma ina rub ikirudi pale kwa zile lips, inakuja inagusa ile kinembe. Mazee, inampatia huyu dem ile raha zaidi. Unacheki dem anakukaba mguu hivi, yani anakosa kuvumilia ile utamu, anashika mguu wako hivi anakuvuta ndio uweze kuingia ndani zaidi, uweze kumrabu hivyo. So wakati umekunja miguu hivi unafanya ni kama unashuka, yani unamsugua ile kwa raha, kwa utamu. Mazee, kuchapana kuni ni kutamu, asikudanganye mtu mazee. We kazi yako ni kumfinya makalio, unamgusagusa pale kwa mgongo, unamtia Tembeza mikono yako huku kwa zile mapaja yake. Na hii mambo unafanya mkiwa mmeweka miguu zenu, wewe mwanaume mapaja yako yameshikana na mapaja ya mwanamke. Mwanamke ana spread tu miguu kidogo kumpatia ile balance, na hii inasababisha nunu inabaki iko very tight na ina hold kuni yako vi strong, na kuni inakuwa iko hard. Na always remember mwanadada kunyoa ndio hii kitu iweze kukua tamu, sababu kuna mahali inafika inafanya ni kama inataka kudry, na huo ndio wakati mwanamke anataka kumwaga. Na unajua wakati mwanamke unataka kumwaga kitu inakuwa iko tight, na hivyo ndio mwanaume na anafaa aendelee kukusugua. Sasa ikipata hii place imejaa msituni, itampatia hard time mwanaume, sababu ataendelea kukurabu ndio, lakini akishamaliza ukishamwaga, akishamwaga itakuwa na uchungu sababu ya ile kukatwa katwa. Akirudi kuingia pale ataanza kusikia maumivu, lakini uzuri ni kwamba ukiwa umepata scratches ama cracks kwa kuni wakati unachapana na mwanamke, inaitwa blisters. The more unachapa mwanamke, the same mwanamke kuni, ile orgasm ya mwanamke, ile wetness ya mwanamke ni dawa ya hizo blisters zako. Situonane wakati mwingine, sababu wakati unasugua unasugua unasugua, ikikuzidi ikikuzidi, mwanamke akimwaga na wewe unaendelea kuchapa, unakausha, alafu unamwaga ndani zaidi, hizi vitu, yani hii yogurt inateremuka ndani kabisa, na mwanamke anasikia utamu. Pigwa kuni, kwani iko nini?